TV3. TV3. Game on.
Ijumaa ya leo sitaki kukuchosha sana, ila nitakuletea tu wale wachezaji ambao hawakuishiwa vituko viwanjani au hata nje ya uwanja enzi hizo. Hivi unafahamu kwamba mbali na movies za vichekesho ambazo huwa tunazitazama kwenye television na kutuvunja mbavu huku tukizidi kuwapenda waigizaji wake, pia kuna wenye kufanya vituko kiuhalisia kabisa ambao ukashindwa hata kushangaa. Unaweza ukabisha, ila we bisha tu, ila nakuambia wapo na tena wanafanya matukio ya kiuhalisia zaidi. Vituko vya watu, kuna muda unaweza ukahisi labda wanatumia zile dakika zao zinazotajwa kuwa kila binadamu lazima kwa siku azitumie, nikimaanisha zile dakika 6 za ukichaa kwa kila siku. Sasa sijui wewe mwenzangu unazo ngapi mpaka sasa? Tuachane na hayo. Mimi sina uhakika sana kama mchezaji hata leo akiambiwa kuna timu nje ya mipaka ya Tanzania inamhitaji atakataa au atakwenda na hata asimalize mwezi akarejea, ila inategemea tu. Sasa yupo mwamba mmoja hivi, unamfahamu Musa Kamara wewe?
ومحاولة تسديدة، الله! موسى كامارا يضعها في الشباك ويدون فرحة منتخب سيراليون بكورة مباغتة مباغتة.
Huyu ni raia wa Sierra Leone na jina lake maarufu ni Musa Tombo. Huyu jamaa bwana, unaambiwa ana kipaji sana, ila sasa hawezi kucheza nje ya nchi yake ya Sierra Leone. Unajua ni kwa nini? Ngoja tu nikuambie. Huyu mwamba ana miaka 23 mpaka sasa na ana wakala wake ambaye ni Roland Ekokobe, na mara ya kwanza kabisa alipelekwa nchini Sweden kwenye klabu ya Trelleborg. Baada ya kusajiliwa akakataa akidai kuna baridi na kuanza kulia siku nzima. Na siku ya pili wakala wake akaamua kumrudisha nyumbani kwao Sierra Leone. Kwenye nafasi yake anayeitumikia ya ushambuliaji anaitendea haki kisawasawa, na kuna wakala mmoja hivi alijitokeza na kumpeleka Norway kwenye timu ya ligi kuu. Alisajiliwa bila hata kufanyiwa majaribio. Unajua akili za Musa wewe. Baada ya kushinda kwa siku moja tu akaanza kulia na kulalamika akitaka arudishwe kwao. Wakala akadai wamuache tu atazoea. Musa akaendelea kulia na akatishia kujinyonga iwapo hawatomrudisha kwao. Na ndipo wakala huyo akaona isiwe tabu, akamrudisha kwao haraka sana. Ikadhaniwa kwamba labda ameshindwa kucheza soka nje ya Afrika, wakaona isiwe tabu bwana. Akasajiliwa na klabu ya Al Ittihad Tripoli ya Libya, na bila ajizi akaenda kujiunga na klabu hiyo. Baada ya siku 6 asiombe kurejeshwa nyumbani kwao Sierra Leone kwa madai ya kuwa anasikia milio ya bastola usiku nchini Libya, hivyo haoni usalama wa kutosha. Na kwa ushahidi sasa, bwana Musa Kamara si akavujisha na video fupi akiwa ameshika panga akiwa anasema endapo atakufa akiwa nchini Libya, basi wakala wake Roland Ekokobe na mke wake wanastahili kushitakiwa na kubeba lawama zote, kwani alikuwa amekata tiketi ya kurejea nyumbani kwao Sierra Leone. Wao wakaicancel. Huyu ndio Musa Tombo bwana, ambaye ameshindwa kucheza soka nje ya Sierra Leone na kwa sasa yupo na klabu ya Bo Rangers ya huko kwao. Hebu nikuhamishe kidogo kutoka Afrika nikupeleke mbali zaidi. Hivi nikikuuliza ni mlinda mlango gani mwenye vituko zaidi utanitajia nani? Mimi nitakwambia ni mlinda mlango wa zamani wa Paraguay, Jose Luis Chilavert. Unaambiwa kila Paraguay inapocheza nyumbani au nje ya nchi, zaidi ya robo ya watazamaji walikwenda kuangalia ili kuona vituko vyake tu. Alikuwa akitumia miguu yote miwili, na kuna siku alipokuwa akitaka kupiga penalti, alimuuliza mwamuzi kama angeweza kutumia mkono au kichwa. We kama ndiye mwamuzi, sijui ungemjibu nini? Kuna siku aliulizwa mguu wake upi ulikuwa na mashuti makali zaidi. Sasa jibu lake alilotoa yeye akasema waliofaa kujibu swali hilo ni wale magolikipa walioshuhudia miguu yake. Ukorofi kwake ni kitu cha kawaida, suala la kuwachapa makonde waandishi wa habari, kuwatemea mate wachezaji na waamuzi, au kuwapiga magolikipa wachezaji wenzake na watazamaji sio la kushangaa sana. Na kuna kauli yake moja hivi maarufu, anasema dawa ya mkorofi ni makonde tu. Mwaka 1999 alisusa kushiriki mashindano ya Copa America kwa kusema kuwa aliona uchungu kwa serikali ya dikteta Rais Nicanor kutumia mamilioni ya dola kuandaa mashindano wakati wananchi walikuwa na maisha magumu. Akawekwa jela, ambapo mashabiki wa soka wa Paraguay walikuja juu na kusema kuwa kama Chilavert hakutolewa basi na wao wangekwenda kuishi naye jela. Ikalazimika Chilavert atolewe. Viongozi wa FIFA wakamtaka asitumie lugha za matusi. Jamaa akawaambia tu washike adabu zao.
Akiwaambia kuwa wakumbuke wanafurahia mvinyo wakati wanaowapatia fedha za kufanya hivyo kwa kulipia kuingia viwanjani wanakufa njaa. Chilavert alishawahi kufungiwa na FIFA katika mchezo wa kombe la dunia, kosa likiwa ni kumtemea mate Roberto Carlos wa Brazil. Sasa mara baada ya kufungiwa akasema, huyu ni mpumbavu, nilimtemea mate kwa kuwa alinionyesha mipira miwili aliyoificha kwenye nguo yake ya ndani. Nitakwenda kumchapa hata mbele ya mkewe au rais wake.
De la panza de la madre hubiera sido un tontito.
É uma pessoa que não me parece ser adequada para se jogar futebol. Me surpreende dar declarações como essa. Para ele seria mais fácil falar que o Brasil foi melhor.
Chilavert alistaafu soka mwaka 2003. Ivan Zamorano, huyu ni mshambuliaji mahiri wa zamani wa Chile, akichezea klabu ya Sevilla, Real Madrid za Hispania. Mwaka 2004 alichaguliwa na FIFA mmoja wa wachezaji 100 bora waliokuwa hai ilipoanza karne ya 21. Alitakiwa kumwachia namba hiyo. Hapo ndipo alipotoa kali ya mwaka ambapo alitaka avae jezi yenye nambari 900 mgongoni, 9,000 kifuani na 90,000 kwenye kaptura. Na unajua kitu gani kingine alihitaji? Eti namba 900 iwe katika maandishi ya Kiarabu na 90,000 iwe katika maandishi ya Kihindi, na kuongeza kuwa ni bora kuhukumiwa kifo kuliko kunyang'anywa jezi nambari 9 kwa kuwa mgongo wake ulipenda jezi nambari 9 kama anavyompenda mkewe. Baada ya mjadala mrefu sana, jamaa sasa alikubali kuvaa jezi nambari 18, lakini alitumia nambari 1 jumlisha 8 na hivyo kuwa jumla ya nambari 9, na akasema kabisa anafanya juhudi za mke wake azae walau watoto 9, na akifa tarehe 10 au 21 ataomba mazishi ya subiri mpaka tarehe 9 mwezi unaofuata. Emmanuel Negrete, mwamba aliyekuwa na kufunga na unapata hasira mara mbili, kwanza ya kufungwa na ya pili ni staili yake anayochagua yeye kukufunga. Siku moja katika ligi ya nchini Mexico aliwala chenga walinzi na akabakia na mlinda mlango, na kisha akasimama akainama na kuubusu mpira na baadaye aliuchota akampita golikipa juu ya kichwa na kwenda wavuni. Negrete aliutoa mpira wavuni na badala ya kwenda katikati ya uwanja ili mchezo uendelee, alimpa golikipa na kumtaka ubusu, huku akimwambia hauna makosa na aliyefanya makosa ni yeye. Tofauti na wachezaji mashuhuri katika miaka 1950, Negrete alitumia muda mwingi kucheza klabu ndogo na alianza soka la kulipwa mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 30. Ilikuwa kila akitaka kusajiliwa kama mchezaji wa kulipwa, yeye mwenyewe alisema bado alikuwa mtoto mdogo na kuwaomba wanaotaka kumsajili wasubiri apevuke kiumri. Alipoulizwa ni kwa nini hakutaka kucheza mapema kwenye klabu kubwa, akajibu kwamba hata katika uzazi wapo wanaozaliwa miezi 7, miezi 9 na hata 10, au wengine hutaka kuendelea kubaki tumboni na ndipo mama hufanyiwa upasuaji. Hapo akimaanisha kuwa kila kitu hakiwi mpaka ufike wakati wake. Hii inaitwa ukishangaa ya Morrison, utaona ya Musa, ya Negrete, Zamorano au ya Chilavert.
Mheshimiwa Rais, Young Africans pia imeweka historia ya kuwa na kijana mdogo aliocheza fainali hii, Clement Mzize.
TV3, TV3, Game on.